Janga la korona limeweka wazi mapengo katika sekta ya afya nchini, huku upungufu wa vifaa vya kutolea matibabu ukiwa changamoto kuu. Hata hivyo, kuna kundi la vijana wabunifu ambao wamejitokeza na uvumbuzi wa vifaa vinavyosaidia katika kutoa matibabu. Ruth Sarmoi amezungumza na mafundi wa jua kali na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tulipofika katika karakana ya Meshack Otieno mjini Juja, alikuwa anaendelea na kazi yake ya kila siku, kutengeneza vifaa kama milango, madirisha na vitanda. Kilichompa umaarufu zaidi Meshack mwenye umri wa miaka 32 ni ujuzi wake katika kutengeneza kitanda maalum cha kulazia wagonjwa. Anasema amekuwa akitengeneza vitanda tangu mwaka wa 2018 alipopata kandarasi ya kutengeneza vitanda vya wagonjwa katika hospitali ya kibinafsi.
Sasa yeye ndiye alinitumia hii design ya hii bed. Alikuwa ameimport bed ingine. Sasa akanitumia akanielezea, Mesha, kama unaweza nitengeneza hii bed, hebu nitengenezee. Na nikamuelezea sasa nitumie deposit, akanielezea hapana, utatumia pesa yako sababu sijui kama utatoa hii bed vile inatakikana. Nikamuelezea baba, acha nitengeneze. Akanielezea sababu ile niko nayo iko na shida. Kweli nilikuwa napata maclients wa mmoja mmoja, ule anataka tu bed yake mmoja tu, sababu anakukujia na kuelezea ako na baba yake ama mama yake ako na shida ya kiuno, hajai amuka, yeye analalanga tu hivyo. Lakini sasa shida inakuwa saa zingine amebaki na mtoto pekee kwa nyumba, hakuna vile anaweza mfanya hata kumtoa nje aote jua. Sasa ilifanya niingie kwa hii sekta sana, sababu mtu anakuja moja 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 moja.
Kitanda kimoja kama hiki anauza shilingi 25,000. Kina magurudumu kumwezesha mgonjwa kusukumwa kutoka sehemu moja hadi nyingine hospitalini. Kadhalika, kina gea ya kuinua na kushusha anapohitaji kula au kuketi. Meshack na mwenzake katika karakana hii wana uwezo kutengeneza vitanda vitatu kama hivi kwa siku. Kwingineko katika mtaa wa Githurai 44 tunakutana na Gordon Ogutu anayemiliki kiwanda cha Wilgo Enterprises. Naye pia amevalia juga utengenezaji wa vitanda ili kupunguza uhaba uliopo wakati huu wa janga la korona.
Nilikuwa nasikia kwa redio, kwa TV kuwa hakuna vitanda ya watu wa COVID.
Kutokana na uhaba wa vitanda katika hospitali kadhaa nchini, mafundi wa jua kali wamejitokeza na kutengeneza vifaa kama hivi, na hivyo wanaomba serikali kubuni sera zitakazoimarisha biashara zao.
Wasi import vitu zenye tunasaunda hapa Kenya nje. Juu unakuta wakati mwingine hiyo vitu inaimportiwa kutoka nje, watu wanatoka hapa kwetu wanaenda wanafanya kazi huko, wanaunda hizo vitu zinakuja zinauzwa hapa kwetu. Na hapa kwetu kuna hiyo ujuzi ya kuunda hizo vitu, kenye wanafanya tu ni kutu provide machineries za kufanya hizo kazi.
Hao tu ni baadhi ya wasanii wa jua kali ambao wamejitokeza kumudu changamoto zinazojitokeza na janga hili. Hata hivyo, wanaomba serikali kuwaunga mkono na kununua bidhaa kutoka kwao. Baada ya kuchapisha picha zao kwenye mitandao, wawili hao wameanza kupokea wateja wanaotaka kufanya biashara na wao. Ruth Sarmoi, NTV.